Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya wamama ambaye ameweza kumzaa Esma Platnumz, lakini pia ni moja kati ya wamama ambao wanakuwaga makini sana katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanaishi katika mazingira ambayo yanakuwa mazuri, lakini pia anahakikisha kwamba anapata watu ambao wataweza kuongoza watoto wake vyema na hivyo kufikia malengo yake mazuri kabisa. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kinatokeaga kwa kila mzazi, na Mama Diamond Platnumz ana kila sababu, lakini Mama Diamond Platnumz ameweza kupenda sana kitu ambacho wameweza kukifanya wanaume ambao walikuwa hawapo karibu na mtoto wake ambaye ni Esma, lakini kwa sasa hivi Mama Diamond Platnumz anaonekana kumkubali sana Petit Money na kutaka mpaka Petit Money aweze kumrudia Esma Platnumz, na hii yote inatokana na vile ambavyo ya Petit Money amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijali sana ule kuugua kwa Esma Platnumz, kwa sababu tumeona Esma ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wakati mgumu sana pindi ambapo waliweza kuugua, na tuliona kabisa aliweza kuposti picha nyingi sana, clip nyingi sana kutokana na vile ambavyo yeye alikuwa anajisikia. So yote hayo yaliweza kutokana na kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo mtu yoyote yule angeweza kufanywa kitu chochote ama angeweza kutokana na kitu chochote katika swala la ugonjwa. Lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli tunaweza kusema kwamba wameweza kupatiwa mahitaji mazuri sana, na ndio maana tuliona baada ya tetesi zile pale kwa dada huyo hapo wa Diamond Platnumz kuwa amelazwa, lakini hatimaye pia mwenyewe aliweza kudhibitisha tetesi hizo hapo na kuanika mzazi mwenzie aliyezaa naye mtoto wa kwanza ambaye awali ilisemekana Esma yupo hoi, amewalazwa lakini akiwa ni mjamzito na ameishiwa damu, huku akimlaumu mumewe baada ya Msizwa kuonekana kama vile hashirikiani vyema na Esma Platnumz na kuonekana yeye akiendelea na mistarehe yake kufanya vyake. Lakini mtu kama Petit Money ni mtu ambaye ameonekana kwa hali na mali amekuwa bega kwa bega na Esma Platnumz katika kila tatizo na kila situation ambayo imekuwa ikimtokea, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kumgea credit kubwa sana Petit Money, na imekuwa kila mmoja katika familia ya Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Petit Money, lakini pia mwanaume mwingine ambaye ameweza kuzaa naye mtoto wake wa kwanza. So kila kitu kusema za ukweli imekuwa furaha sana katika familia ya Mama Diamond Platnumz kuona hata kama Msizwa amekuwa akimzingua Esma, lakini kuna wanaume ambao So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote amekuwa akihitaji vile vitu ambavyo vimekuwa vikieleweka na Petit Money, nikimaanisha Baba Tahia na Baba Taraji, wote wamekuwa wakimpenda sana, lakini pia wamekuwa wakiwa kipaumbele kuhakikisha kwamba Esma Platnumz amekuwa akipata matibabu yote, na tumeona jinsi gani ambavyo Esma mwenyewe ameweza kusema ukweli wote ambao umeweza kuhappen kati yao, lakini pia jinsi alivyokuwa anaumwa, lakini at the end of the day mpaka akaweza kupona, ni jinsi gani ambavyo kila mmoja kati ya Baba Tahia na Baba Taraji wameweza kuhusika kwa upande wao, kitu ambacho ni kikubwa sana na kitu ambacho mpaka Mama Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitamani sana Petit Money aweze kurudiana na Esma Platnumz, kwa sababu inawezekana anafanya hivyo kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo mwanae Esma anaweza kuact katika maisha yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana na Petit Money kwa upande wa Mama Diamond Platnumz. Kila kitu kipo dhahiri. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wangeweza pia kufurahi vile vitu ambavyo angeweza kupata mtu ambaye angeweza kufanya kama vile ambavyo Baba Tahia lakini pia Baba Taraji ameweza kuvifanya, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana zile caring ambazo kila mmoja tuliona kabisa ameweza kuzikosa. Tanasha Donna Oketch tumeona ameweza kulia sana juu ya mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz.
Lakini at the end of the day kila mmoja amekuwa akifanya vitu vyake, na Tanasha Donna Oketch hajaweza kupata mapenzi yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja alikuwa akitamani sana Tanasha Donna Oketch aweze kupata mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye angeweza kumpatia zile faraja za moyo sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda wanaume kama vile kwa kina Petit Money, Baba Taraji nikimaanisha, lakini pia Baba Tahia. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anapenda watu ambao wamekuwa wakimbembeleza kama vile Esma alivyoweza kubembelezwa na kujaliwa sana. So ukiona mpaka Zari anafurahishwa na kitu au amekuwa akipenda kitu, basi ujue kitu hicho hapo hajakipenda tu from nowhere, bali tuliona kabisa mtu kama Msizwa aliweza kumwacha Esma akiteseka mwenyewe hospitali, hali ya kuwa yeye ni mtu nambari moja ambaye angetakiwa kabisa awe karibu na Esma na kuhakikisha kwamba Esma hali yake inaendeleaje. Lakini at the end of the day tumeona ni jinsi gani ambavyo wanaume wengine ambao yeye walikuwa baba watoto wake waliweza kukaa karibu na Esma na kila mmoja kufanya huduma tofauti tofauti kuhakikisha kwamba Esma mpaka anakuwa gudi. So kitu hicho hapo ni kitu cha kujisifia, lakini pia ni kitu cha kupewa pongezi sana kwa baba watoto wa Esma, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kujali lakini na kuheshimu sana uwepo wa Esma, kwa sababu mtu akiwa hakutaki katika kipindi ambacho wewe umekuwa una matatizo, basi huyo ni mtu ambaye hahitaji hata maisha yako, wala sio mtu wa kuweza kukaa naye karibu. Lakini tumeona kwa watu hawa wawili ni watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Esma. So tumeona kwamba kutokana na vile ambavyo ameweza kufanya Petit Money, lakini pia na zile caring ambazo ameweza kuzifanya kwa Esma Platnumz, so kuna uwezekano mkubwa sana kila kitu kikaweza kuhappen kwao, lakini pia wakaweza kurudiana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Msizwa amekuwa akimzingua sana Esma Platnumz na akionekana kama vile ni mtu ambaye kama vile kashamchoka. Na hii yote tunajua pia Petit Money ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimjua sana Esma Platnumz, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kile ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kwamba laiti kama angeweza kuwa gudi lakini pia kuweza kummiliki Esma, basi ndoa yao ingeweza kufika mbali sana, kwa sababu kila mmoja ni kama vile amekuwa ashamzoea mwenzake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimjua mwenzake kinagaubaga, na ndio maana watu wengi wanaamini kabisa Esma kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kurudiana na Petit Money. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukufungukia ukweli wote na kila kitu kikiwa kiko clear kabisa? So kilichobakia ni wewe tu hapo kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote ambacho wewe unahisi kabisa kitakuwa sawa, lakini hakikisha kwamba unatumia maneno ya busara, maneno mazuri, maneno ya kistaarabu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.